Kwa hiyo tunaanza huku. Asante.
Karibuni katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki kipande cha maadili. Mjisikie mpo huru kujibu swali la kwanza, mmechagua lipi?
Swali la kwanza namba 22.
Swali namba 22 linahoji hivi: uhuru unapotumika vibaya hutokea nini? Uliyenyosha pita.
Naomba ulirudie swali ili niliweze kujibu vizuri.
Uhuru unapotumika vibaya kunatokea nini?
Uhuru unapotumika vibaya husababishwa na dhambi, kwa sababu inasababishwa na kutokuwa na hofu ya Mungu. Inakufanya ufanye kile unachotaka wewe.
Asante kwa hapo ulipojibu, umeweza kupata maksi 20. Natoa maksi 5 za kufanya nirudie swali, kwa maksi 15. Kwa hiyo nawaita na nyinyi wengine kuweza kusikiliza vizuri. Swali la pili.
Namba 27.
Swali namba 27 linahoji hivi: amri ya kwanza ya Mungu ni ipi?
Ndimi Bwana.
Asante. Maksi 20. Wengine kule hawajakusikia, naona maki na shida. Swali lingine.
Namba 45.
Swali namba 45 linahoji hivi: ujasiri ni maadili gani?
Ujasiri ni maadili mema.
Ujasiri ni maadili mema, uwezo wa kushinda hofu kwa mema. Asante sana, maksi 20. Kwa wengine wote mjue ujasiri ni uwezo wa kushinda hofu kwa kutenda mema. Asante. Swali linalofuata.
Namba 9.
Swali namba 9. Wajibu wa mwanadamu katika uhuru ni upi? Chukua haraka, sekunde zinakaribia kuisha.
Wajibu wa mwanadamu ni kufuata sheria na kanuni ambazo zimewekwa.
Asante, maksi 15. Wajibu wa mwanadamu katika uhuru ni kuchagua mema na kuepuka mabaya kulingana na dhamiri yake. Kwa hiyo ni uhuru tulionao sisi katika na tunaowajibika nao ni kuchagua tu lile lililo jema ambalo linaendana na sheria ya Mungu na mahusiano mema na wanadamu. Asante.
Namba 14.
Swali namba 14 linahoji hivi: maisha adili yanahusiana vipi na upendo? Asante. Hiyo ni maksi 0.
Hawa watakuwa na maksi. Maisha adili yanahusiana vipi? Ni maisha adili ni maisha ya upendo kwa Mungu na binadamu wenzetu. Hayo ndio maisha adili yanavyokuwa. Msitabasamu basi, mmekosa hamkujibu. Jumla mnakuwa na maksi 70. Asanteni sana.
Karibu kwenye maswali ya Biblia, vitabu vya manabii. Niambia namba.
Swali namba 58.